Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu saliha wa biqudratihi baina alkafi wan nun, walkafu huwa kullu kain wan nun huwa min kulli anwari wa hakadha min nuri Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-amin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi alkiram wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa idhaa yetu hii bora kabisa ya Nabiul Maarifa, kwa maana ya Jamaatul Khairi Online TV ya Nabiul Maarifa.
Tayib.
Jamaatul Khairi Online TV ni chaneli yako bora kabisa, kwa sababu ni chaneli ambayo kwa hakika waja wa Mwenyezi Mungu wamekuwa wakinufaika kila wanapoingia humu ndani. Hakuna mtu ambaye ataingia katika chaneli hii akasikiliza kwa usikivu uliokuwa bora alafu akatoka bila kupata faida moja mbili tatu. La, bali yule ambaye ataingia labda akawa anasikiliza tu kwa usikivu ambao usiokuwa na mazingatio, anaweza asipate kitu kupitia chaneli yetu hii.
Tayib.
Kwa tunasema hapa ni Yanabiul Maarifa, na miongoni mwa wadau wetu wao walikwenda mbali zaidi, wakasema Sheikh Yusuf Diwani, hiyo siyo Yanabiul Maarifa, hiyo ni Baharul Maarifa.
Allahu akbar.
Angalia namna ambavyo watu wananufaika. Huyu mtu amejifikiria nini, kwamba amepata faida kiasi gani mpaka anasema hii. Ukisema Yanabiul Maarifa unafanya kama tasghiri, yani unaidogesha. Kwa kisima ni kitu kidogodogo, ingawa kinatoa maji mengi na watu wakanywa kwa namna moja ama nyingine. Akasema bora tuseme albahru au baharul maarifa, kwamba baharul maarif ni bahari ya maarifa. Jamaatul Khairi Online TV. Na mimi nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba haya utayathibitisha wewe, na kama utaona kwamba yafaa kuwa baharul maarifa, nawe utatia nguvu pale. Tukiona yafaa tutakupeleka hapo katika baharu al-maarifa, lakini kwa sasa ni Yanabiu al-Maarifa, Jamaatu al-Khairi Online TV.
Al-ma'rifa sahih.
Nikwambie tu kwamba leo ni siku nyingine tena, nadhani utaona changes za location. Leo tuko hapa na kwa kazi maalum pia na kwa jambo maalum. Tunafahamu tuliweza kuzungumza mengi, tumekutana katika darsa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu kuona jinsi gani unaweza kufahamu jina lako ndani ya Qur'an limetajwaje, kwa hesabu gani, kwa idadi gani, na sura yako ni ipi. Lakini pia tumefahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kuimarisha wewe afya yako, riziki zako, mambo yako yaweze kufunguka. Leo biaunillahi alkarim, katika kauli ile ile ya kuifanyia kazi kauli inayosema kwamba Qur'an al-mu'jiz, kwamba Qur'an ni muujiza. Tunahitaji tuone Qur'an ni muujiza vipi? Qur'an inakuwa muujiza? Jamani, mimi kila siku bado nitakaa hapa kwamba wewe mwenyewe jiulize, mpenzi mtazamaji, inawezekana vipi tukasema Qur'an ni muujiza kwa kusoma tu Qur'ani basi? Inawezekana vipi tukasema Qur'an ni muujiza kwa kusalisha tu peke yake? Qur'an ni muujiza kwa sababu ina matendo, ina matukio ya ajabu sana ambayo ni muujab, tena yanashangaza na ni aajab. Pengine niseme ni aajab kwa sababu ni zaidi ya ajabu ambayo inapatikana ndani ya Qur'an al-Karim au Qur'an Sharif. Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba nafasi yako nyingine tena leo kupata kitu kimoja muhimu sana. Leo kuna jambo moja muhimu mno tunakwenda kuangalia. Watu wamesoma historia na mara nyingi mashekhe mbalimbali wamekuwa wakitoa tarehe kama hizi katika mada mbalimbali. Kunako historia ya Hudhud. Hudhud ni ndege ambaye yasemekana alifanya tukio kubwa wakati wa Nabiiullah Suleiman bin Daud alayhi wasalam.
Alayhi wassalatu wassalam.
Haya yamethibiti ndani ya Qur'ani, mkasa wake umeelezwa, lakini bil asfi shadid watu wengi wanaishia kufahamu tu kwamba Hudhud alipotea katika jeshi la Suleiman. Suleiman akamuuliza mali la ara hudhuda, yuko wapi huyu? Amkana min alghaibin. Akawa anaeleza hivyo Nabiullah Suleiman. Na baada ya muda akaja Hudhud na akaja akimwambia nimekuja na habari kubwa kabisa. Na wakati huo ahadi ilikuwa imeshawekwa na Nabiullah Suleiman kwamba huyu kama akija hapa nitamfanya kitoweo, wa ila Aje na taarifa, aje na jambo ambalo litamfanya mimi niweze kumsamehe, kwa lugha nyepesi, kwamba aje na jambo ambalo litanifanya mimi niweze kumsamehe, vinginevyo itakuwa ni habari nyingine.
Kumsamehe. Sahih.
Lakini alhamdulillah, aliporejea Hudhud alikuja na ripoti maalum. Akamwambia, nimekuja na jambo kubwa mno ambalo wewe ulikuwa huna habari nalo, nimekuletea taarifa nzito, taarifa ya maana ambayo wewe ulikuwa hujui nini. Akashuka Hudhud. Huyu ni ndege, lakini Hudhud huyu mkasa wake unatufunza nini? Ni kuzungumza tu hivyo basi? Wallahi kuna siri kubwa, siri ya arqam. Arqam tashhad, arqam tatkallam, yani arqam zina namba hizi, arqam zinasema, zinashuhudilia, zinaonesha maneno baina ya Hudhud, baina ya Allah, baina ya Suleiman, kwamba Hudhud kupitia arqam kuna maneno yamepita pale, kuna mawasiliano, communication ilikuwa inafanyika pale, communication ilikuwa kunafanyika mazungumzo pale baina ya Hudhud kwa kupitia namba, na huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida, lazima uyaone kwa macho ya taaluma.
Sahih.
Biaunillahi alkarim. Na maana tukasema leo tutakwenda kumtazama huyu Hudhud tujifunze mengi. Mimi kwangu siku ya leo nitakwambia tu kwamba min gharib anna ba'd abnaina hum a'da'un lana. Kwa nini nasema hivi na naanza hivi? Katika jambo la ajabu linaloshangaza, wanasema wataalamu na watu hikma, minal gharib, ni katika jambo geni lenye kushangaza, anna ba'd abnaina, kwamba baadhi ya watoto tuliowazaa sisi hum a'da'un lana, eti ndio wanakuja kuwa maadui zetu.
Wenyewe.
Lakini nini maana yangu hii? Kauli ina maana nyingi, kuweza kuandaa watu na baadaye wakaja kuwa ni maadui zako, kuweza kuwasaidia watu baadaye wakaja kuwa maadui zako. Lakini mimi sikusudii huko, siko huko kabisa. Ninakusudia kwamba ikiwa katika gharibi ya jambo kwamba watoto uliowazaa mwenyewe wanaweza kuwa maadui zako, vipi kwa asiyekuwa mwanao? Ina maana kwa asiyekuwa mwanao uadui unaweza ukaja kuwa ni mkubwa zaidi.
Hatari zaidi. Zaidi, sahih.
Sasa inawezekana tunaishi na watu katika majumba yetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, katika mambo mbalimbali, lakini huwezi kujua huyu ni nani kwangu, ana mazingira gani. Kupitia taaluma ya Hudhud unaweza pia ukafahamu kwamba nilokuwa naye katika biashara ni mtu sahihi kwangu, nilokuwa naye katika maisha ni mtu sahihi kwangu.
Sahih.
Lakini pia Hudhud, kupitia Hudhud tutajifunza mambo ya msingi kuweza kubadilisha ahwal, yani tahawul ahwal, yani au taghayyur ahwal min as-sayyi'a ila jayyid, kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kubadilika hali kutoka katika hali mbaya.
Sahih. Ila jayyid. Tayib.
Kuna watu watoto wetu wameharibika, wanavuta mibange, wengine wanavuta mihadarati mbalimbali kama unga na mfano hayo, mipombe. Kuna watu wanalewa, mtu anasikia uchungu mzazi anapomwona mwanaye analewa, mwanaye anavuta mihadarati mbalimbali ambayo kimsingi inamfanya kuwa ni mfano mbaya anayopigiwa na jamii, lakini anatamani mwanangu atoke huko. Anatokaje? Kupitia taaluma ya Hudhud, kwa ilmu ya ndani ya Qur'an, kupitia arqam unaweza ukamnusuru mwanao akaacha pombe, ukamnusuru mumeo akaacha pombe, ukamnusuru jamaa yako, kaka yako, dada yako, nani yako akaacha pombe. Lakini pia kuna ambao wanajikita katika maasi mbalimbali, mambo mazito kabisa. Kupitia Hudhud una uwezo kumsaidia kupitia arqam ndani ya Qur'an. Utajuaje na itakuwaje? Tega sikio, ndio muda huu mwafaka. Twende naye hapa Gogo Sahibul Fakhama Dr. Maulaya Alghalia Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Alghazaliy. Tunaye hapa. Unapozungumza Sheikh Yusuf Mshindo Diwani lazima useme, umalizie Alghazaliy. Jitahidi kuhakikisha kwamba unalizingatia hilo. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Alghazaliy. Nini Alghazaliy? Utakuja kufahamu, lakini kubwa nizipeleke shukurani zangu za dhati kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mashekhe zetu katika ardhi ya Kigoma ambao ndio wametengeneza fikira zao, taaluma zao wameziwekeza kwa Sheikh Yusuf Diwani pamoja nasi mpaka leo tukawa tunaweza kuzungumza machache ambayo wewe unasikiliza na unastafidi kwa maana ya kupata faida kutokana na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, kutokana na Sheikh Sabasi El Kubra. Tunasema hivi, shukurani za dhati ziende kwa wale ambao wako hai. Mwenyezi Mungu awape khair na baraka tele. Ikiwa namkusudia hapa ni Sheikh Mustafa Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Dabas ibn Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe. Hawa ni mashekhe zetu ambao wapo hai, lakini mashekhe wale wa ambao waliotangulia mbele ya haki ni pamoja naye Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe, Gogo huyu, mufti huyu ambaye amefanya kazi kubwa katika ardhi mbalimbali, wanafunzi wametapakaa katika nchi mbalimbali, Kongo, Rwanda, Burundi, wapi ukienda taarifa zao utakuta hakuna shekhe utakayemkuta wawili watatu, ila silsila yao imetokana na Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe, lakini pia Sheikh Umar Himidi Mkunda almarhum huyu, Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu hao kwa walipo, Sheikh Umar Kitwana, Sheikh Ilyas Abwera, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna.
Kiumbe sahih. Amrahim waj'al maskanahum fil janna ya rabbal alamin.
Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala atupe ridhaa zao, kama wao huko waliko wanaweza kuwa wanaziona juhudi zetu, kama Allah subhanahu wa ta'ala atafanya hivyo, basi ridhaa zao tutembee nazo, nuru zao tutembee nazo, kauli zao tuzitumie na zitufae kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda huu mimi naomba ni kukaribishe Sayyid Dr.
Allahumma amin.
Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, tusalimiane kwa niaba ya mtazamaji, lakini pia tuingie rasmi katika jambo kubwa kabisa ambalo leo umma unakwenda kushangaa. Hudi Hudi ana maarifa mengine. Leo mtajua kwamba Hudi Hudi anayo maarifa mengine kuliko ulivyokuwa unafikiria ukisoma kama tarehe tu. Hudi Hudi ana jambo kubwa kupitia siri ya Quran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Yalla, taban akhui.
Naam, sahih.
Na tuko hapa leo na watazamaji wa idhaa yetu hii bora kabisa ya Jamaatul Khair ya Nabiu Almaarifa, Jamaatul Khair Online TV, wako tayari wanataka kujua kwamba Hudi Hudi huyu Hudi Hudi kwanza ni nani?
Naam, al-ma'rifa. Tayib. Naam.
Pengine nataka tujue hapo kwamba tukisema Hudi Hudi mwingine ajui ni kitu gani. Uanzie hapo shekhe, Hudi Hudi ni nani?
Sahih.
Halafu anaeleza nini? Yani kuna kitu gani ambacho tunaweza kujifunza cha faida tukanufaika kupitia Hudi Hudi?
Kupitia. Naam. Sahih.
Hili ni jambo ambalo nataka nikuachie kwa muda huu. Karibu, tuko tayari kusikiliza Sayyid kwa heshima kubwa kabisa. Naam.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ametaka leo twende tukamzungumze Hudhuda, lakini kadhalika Hudhudi huyu ndiye ambaye atakayetupeleka katika taaluma ambayo itakayotufanya kuitumia taaluma hiyo biidhnillah kwa wale ambao wenye tabia mbaya.
Yalla yalla. Naam.
Vipi wanaweza kufanya kwa kutumia mkasa wa Hudhuda tabia zao zikabadilika kutoka kuwa walevi na kuwa watu wazuri, kutoka kuwa wazinifu wakawa watu wazuri, kutoka kuwa watu wenye tabia chafu na zisizopendeza na wakawa ni watu wenye tabia njema zinazotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika mkasa wa Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika taaluma aliyoiweka Allah ndani ya mkasa huo, itatupeleka kwa watu kutoka kuwa na hali mbaya ya kiuchumi, kutoka kuwa na hali mbaya ya kipato, kutoka kuwa na hali mbaya ya mafanikio na kwenda katika hali nzuri ya kipato, kwenda katika hali nzuri ya mafanikio, lakini kadhalika kwenda katika hali nzuri ya majambo wanayoyafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, mimi sintakwenda katika kuusimulia mkasa kama jinsi watu wengi wamekuwa wakiusimulia ndani ya Qur'an, kwa sababu tayari taaluma watu washazipata kwa watu wengine kwa mtindo huo.
Naam.
Lakini leo nitaileta darsa la Hudhuda katika mtindo mwingine ambao inawezekana ikawa labda ndio leo unapata kufahamu mtindo huu, na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala Mwenyewe utaona muujiza wa Qur'an, mwenyewe utaona taaluma zilizosheheni ndani ya Qur'an, lakini kadhalika mwenyewe utaona ni namna gani unakwenda kuyapata mazuri na matamu yaliyowekwa naye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya taaluma, hasa tukiutazama mkasa wa Hudhud na Sayyiduna Suleiman na Malikatu Balqis, lakini kadhalika na mji wenyewe unaoitwa Saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Sayyid Sheikh Yusuf Mshindo Diwani.
Naam, ya salam.
Mimi nataka hapo hapo unapotaka kuingia katika kuzungumza habari sasa, taaluma mpya katika masikio ya watu kunako Hudhud, lakini nataka kwa kinywa chako mtazamaji afahamu Hudhud kwanza ni kitu gani.
Naam, tayib, sahih. Naam, naam, tayib,
Inawezekana pengine mtu unapozungumza Hudhud labda akajua ni gari, labda ni nyumba au ni kinyama gani, ni kitu gani.
tayib, tayib,
Kwa hiyo kwanza wakati unakwenda kuingia tuambie tu, sio kwa maana ya historia, lakini Hudhud ni nini? Ili mtu huyu wakati anakufuatilia katika tarikhi yako ajue ni kitu gani.
طيب طيب طيب، نعم.
Lakini pia Saba ni nini? Mtu anaweza mtu akafikiria labda pengine unazungumza aina ya gari Corona, unaona maana Braves, Nissan X-Trail na mengineyo.
طيب طيب طيب.
Lakini sasa afahamu kwamba unamaanisha nini katika hilo.
Nini sahih.
Naam.
Basi inshallah biidhnillah, kwanza niseme kwa haraka haraka tu ya kwamba hudhudi ni ndege, yani kijindege kidogo kabisa, kindege ambacho kilitoka katika ardhi ya Filistini, lakini kadhalika akaelekea Saba.
Naam. Tayeb. Taban.
Tunapoeleza Saba tunaeleza Sina, tunaeleza Yaman, kwa maana Yemen ya sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika mji wa Palestina.
Na Filistini hiyo sio Jordan.
Aiwa, sahihi kabisa.
Ndio Jordan hiyo kwa sasa.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunasema kaifa takallama alhudhudu bilughati alarqami wa tuallimuna kaifa nastamilu alquran bitaghyiri alahwali min as-sayyi ila jayyid wa min su'i at-tab'i ila husni alkhuluqi.
Allah. Yalla yalla.
Tunasema kaifa takallama alhudhud bilughati alarqam. Hapa leo tutakwenda kujifunza ni namna gani hichi kijindege kinachoitwa hudhudi ni namna gani kimeongea kwa lugha ya namba, lugha ambayo bila shaka itakayokwenda kufanya makubwa kupitia katika lugha hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe sasa unakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora pale ambapo utapoipata taaluma hii na kuifanyia kazi na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Lakini kadhalika tunasema watuallimuna kaifa nastamilu alqur'ana.
Naam.
Lakini kadhalika na huyu hudhudi kutokana na mkasa wake na namna ulivyo unatufunza na kutujuza ni namna gani basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaweza kuitumia Qur'an bitaghyiri alahwal, ya kubadilisha hali ambazo tulizokuwa nazo. Ni namna gani basi tunaweza kutumia Qur'ani kubadilisha hali tulizokuwa nazo, mina sayyi ila jayyid, kutoka kuwa katika hali mbaya, kutoka kuwa katika hali duni kwenda katika hali ambayo ilokuwa nzuri biidhnillah.
Taban.
Ni vipi tunaweza kuitumia Qur'ani kutoka kuwa na hali mbaya, kutoka kuwa na hali duni na kwenda kuwa na hali nzuri tena inayopendeza na kutamaniwa hali hiyo na kila mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Lakini wa min su'i tabi'i ila husni alkhuluq. Lakini kadhalika namna gani tunaweza kuitumia Qur'an kupitia mkasa wa huyu Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutoka kuwa na tabia mbaya, kutoka kuwa na tabia chafu na kwenda kuwa ni watu wenye tabia nzuri yenye ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tunaweza kuitumia Qur'an? Mkasa wa Hudhudi ndio ambao unakwenda kutufunza katika suala hilo, na hapa nataka ufungue masikio yako, lakini kadhalika ruhusu akili yako kufanya kazi. Bila shaka utaona makubwa na mazuri na matamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema haya?
Tunasema hadha zamanu alladhi la yu'minu ahluhu illa bimantiqi alilmi wal arqam, kwa sababu tupo katika zama ambazo bila shaka watu wa zama hizi hawaamini isipokuwa ni manatiq, wanaamini matamshi ya kiilmu yaliyoambatana na taaluma zinazokwenda sambamba na arqam, kwa maana na namba, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza namba na hisabu kwamba ni vitu muhimu sana ndani ya Quran. Walladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah subhanahu wa ta'ala kumbe anatuambia namba ni kitu kilichokuwa muhimu. Naam. Sasa twende sambamba mimi na wewe, tunasema situna kalima.
Taban.
Ni maneno 60 tu ndiyo ambayo yanaweza leo kubadilisha hali duni ulokuwa nayo kuwa katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Situna kalima ni maneno 60 tu yaliyo ndani ya Quran yana uwezo wa kubadilisha hali ya mtu kuitoa kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri, kutoka katika tabia chafu kwenda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Situna kalima ni maneno 60 tu. Lakini kadhalika wa miatani wa arbauna harfan, lakini katika hayo maneno 60 ni harfi 240 na harfu 240 pekee biidhnillah subhanahu wa ta'ala vinaweza kubadilisha hali mbaya ulokuwa nayo na kwenda katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema laqad safaha alhudhudu hala malakat saba'in wa qaumiha wa ma hum alayhim min alkufri wadhalala?
Allah.
Ni maneno yasiyopungua 60 na ni harufi zisizopungua 240 ndiyo ambazo alizotumia Hudhuda kusafihi hali mbaya ya Malikia Balqisi katika mji wa Saba, kwa maana tunaielezea Yaman ya sasa, wa qaumiha, pamoja na watu wake, wa mahum alaihi min alkufri wadhalala, na yale ambayo walikuwa nayo kutokana na ukafiri pamoja na upotevu wa kila hali na upotevu wa kila aina, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira haya ndiyo maneno pekee yaliyotumiwa biidhnillah katika kusafihi majambo kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Lakini niseme walana taamalu numata takrari lhurufi fi hadithi lhudhud. Sasa hivi mnasema hebu tujaribu kwenda tukatazame baadhi ya dondoo zilizokuwa muhimu kabisa zinazokiri na kukubali katika harufi ambazo kwa harufi hizo ndizo ambazo zimekwenda kueleza mkasa wa huyu ndege anaitwa Hudhuda ndani ya Qur'ani tukufu. Tabi'u ma'i ba'd alkalimati almurtabita biqissati alhudhuda wa kaifa yantiquha. Twende sambamba tukaone baadhi ya maneno ambayo kwa maneno hayo yametamkia kisa cha Hudhuda, lakini kadhalika wa kaifa yantiquha, na ni vipi maneno hayo yanatamka biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika lugha ambayo inayemuelezea Hudhuda. Katika mazingira kama haya tunasema walinaqif ala qa'idatin amma fi nidhami raqmiyatin qur'aniyya wa hiya kullu ma sakatat anhu al-alfaz tantiqu bihi al-arqam.
Taban.
Tazama kanuni hii, nakupa kanuni hii biidhnillah, kanuni maalum katika nidhami raqmiyatin qur'aniyya, katika mpangilio wa kinamba zilizo ndani ya Qur'an. Wa hiya kullu ma sakatat anhu al-alfadh, nayo ni kila jambo ambalo matamshi yamekaa kimya katika jambo hilo, usifikirie kwamba halipo, la, katika mazingira kama hayo, isipokuwa tantiqu bihi al-arqam, jambo ambalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo matamshi yamekaa kimya yakawa hayakuyatamka maneno hayo, Basi namba hazikai kimya, zinakuja kusema kile ambacho matamshi yamekiacha.
Taban.
Namba zinatamka wazi wazi kwamba kuna jambo kadha, kuna jambo kadha, kuna jambo kadha. Na huu ndio muujiza ulio ndani ya Qur'ani katika mkasa wa Hudhud ambao unaweza kubadilisha hali mbaya tulizokuwa nazo kuwa katika hali bora ambayo tunakwenda kuzipata biidhnillah. Tazama Hudhud baada ya kuleta mkasa huu kwa Sayyiduna Suleiman bin Daud.
Naam.
Je, alipata nini? Hadhi, sharafu.
Naam.
Alipata sharafu baada ya hapo, baada ya kuwa ahadi yake ni kuchinjwa aliwe, lakini baada ya kuleta habari, nini kilichoendelea?
Naam. Akanusurika.
Alipata hadhi na kuonekana katika majeshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jeshi kubwa ambalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala limefanya makubwa katika kubaini mahala ambapo watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu yake ikawa ni sababu ya kaumu ambayo ilikuwa inamuasi Allah, basi ikawa ni kaumu ambayo bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ilibadilika kutoka kuwa katika hali mbaya ya kumuasi Allah na kwenda kuwa katika hali nzuri kabisa ya kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kumbe mpenzi mtazamaji na Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwani, kumbe inawezekana tunajifunza jambo la msingi sana.
Naam, ya salam,
Mimi nilikuwa nafuatilia siku moja katika aya ambayo Qur'ani inatueleza kwamba ulimna mantiqa tayri, kwamba sisi binadamu, sisi Waislamu tumefundishwa namna ya manatiq, yani mazungumzo au maneno, lugha wanayotumia ndege.
mantiqa at-tayr, sahih. Tayib, sahih, lugha, naam,
Lakini kumbe inawezekana kwa kutumia arqam ukajua ndege amesema nini. Kumbe ina maana kupitia arqamu hizi namba ndio ambazo, maana ukijiuliza kwamba tumefundishwa sisi lugha za ndege kivipi, kwa namna gani, lakini kumbe tunaona sasa leo tunakwenda kusikia Hudihudi alikuwa anasema nini, Hudihudi amesema maneno gani kwa kutumia raqm.
sahih, naam, tayib, naam,
Kwa hivyo tuende tukaone inshallah, lakini inawezekana pengine hata huyu mandege ya manania ya mabombo haya mnaona haya mausfur, inawezekana kwamba wakawa wana maneno, ukiwafuatilia kwa rakmu ukajua ngwe, ukajua anasema kitu gani.
Sahih. Wanasema aiwa, unabaini kabisa biidhnillah ni kitu gani sahihi kabisa. Naam, na mimi nasema taamalu kaifa nataqa alhudhud bismi Balqis wa malikata Sabai.
Naam, inshallah.
Lakini twende tukatazame ni namna gani sasa ametamka huyu ndege anaitwa Hudhudi bismi Balqis, namna gani amelitamka jina la Malkia Balqis ambaye malikata Sabai, ambaye ndio malkia alikuwa akiimiliki Yaman kwa wakati huo. Vipi ndege huyu Hudhudi ameweza kulitamka jina lake kwa Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam? Vipi ameweza kutamka katika hali za namna hiyo?
Naam.
Tunasema laqad takarrarat alhurufu alkhamsat bismi Balqis, bila shaka zimejirejea harufi zinazotengeneza jina la Malkia Balqis, imejirejea ndani ya Quran, ndani ya mkasa wa Malkia Balqisi, imejirejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara kadhaa katika utaratibu wa hali ifuatayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Neno Balqis ni neno ambalo lina harufi tano. Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Laqad takarrarat alhurufu alkhamsa bismi Balqis, zimejirejea harufi tano za jina la Malkia Balqis kama katika hali ifuatayo. Twende vizuri hapa, yani b, lamu, qaf, ye na sin.
Sin
Hii inatengeneza jina Balqis.
Balqis.
Vipi Hudhudi ndege huyu analitamka jina hili kwa lugha ya namba, ili mimi na wewe tuweze kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha hiyo itatutoa katika hali mbaya na kwenda katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Naam, naam.
Kwa maana b tunaitazama vipi imejirejea. Ametamka Malkia ndege Hudhudi katika jina la Malkia Balqisi katika mkasa au katika yale maneno 60 imerejea katika hali za aina gani?
Naam. Naam.
B imejirejea katika mkasa wa Sayyiduna wa huyu Hudhudi imejirejea mara 8. Andika namba 8. Na lam imejirejea mara 30. Kafu imejirejea mara 2.
Ye imejirejea mara 17 na sinni nayo imejirejea mara 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika mazingira kama haya tunasema majmuu, ukijumlisha hesabu hii, hisabu itakuja 63, yani utakuja ni namba 63 fi hadithi al-Hudhuda.
Naam.
Ukitazama katika ule mkasa wa Hudhuda utagundua ya kwamba harufi ambazo zinazotamka neno Balqisi ndani ya mkasa wa Hudhuda, utakuta harufi hizo hesabu yake inakuja mara 63 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 60. Naam.
Watakararat hurufu ismi Sulaiman fi hadithi al-Hudhuda, lakini kadhalika na ikajirejea rejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala hadithi ya Sayyiduna Sulaiman bin Daud alayhi, yani harufi za jina Suleimani bin Daudi zimejirejea katika hadithi ya Hudhudi 126 mara, mara 126.
Na sita taban.
Yani tunaona jina la Malkia Balqisi katika mkasa wa Hudhudi harufi zake zimejirejea mara 63.
Naam. 63. Naam.
Lakini kadhalika Sayyiduna Sulaimani tunaona harufi zinazotengeneza neno Sulaiman kwa maana sini, lamu, ye, mim, alifu na nun.
Alif nun
Tunaona kwamba sini imejirejea mara 6, lamu imejirejea mara 30, ye imejirejea mara 17, mimu imejirejea mara 21, alifu imejirejea mara 37 na nuni imejirejea mara 15.
21
Ukikusanya ukajumlisha katika hali za namna hii utakuta hisabu inakuja 126.
20. Naam.
Nini maana ya 126? Tunasema mi'atun wa sittatu wa ishrun, kwa maana 126 yusawi 63 zaid 63.
Do
Tunasema ya kwamba hesabu hii maana yake ni nini? Maana yake ni 63 jumlisha 63.
jumlisha 60. Allahu akbar.
Majibu yanakuja 126 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanallah.
Hapa naona sasa namna gani ndugu zangu mnaanza kuona kaifa tantiqu alhudhud bilughati alarqam. Ni vipi sasa Hudhud anatamka kwa lugha ya namba kuja kumletea jina la Balqis Sayyiduna Suleiman. Na Sayyiduna Suleiman, kwa nini Balqis alikuja kubadilika akaslim na baadaye akaja kuolewa na Sayyiduna Suleiman? Tunaona al-arqam, namba zao zinakwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunakuambia wewe unayetaka kupandishwa cheo kazini, lazima tuwe na taaluma ya kuona kazi yako tunaiwekaje katika namba inayokwenda sambamba na jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Yani hapa ni kama hapa Sheikh Diwani ni kama Hudhud mbali na kutabiri aliyotabiri, Hudhud ni kama alikuwa anambashiria kwamba baada ya matukio yote haya kupita kuna ndoa.
Ya salam. Sahih. Naam.
Kwa sababu gani?
Sahih.
Umeona 63 imeingizwa ndani ya 63, kwamba 63 imejumlisha 63 tukapata 126.
Naam. Na tatu. Sahih. Na tatu.
Maana yake kwa sababu kuna zaidi hapa, kuna jumlisha hapa, maana yake alikuwa anaashiri Hudhud kuwa kuna ndoa, hata ndoa baadaye ipo, na kweli baadaye ikaja ndoa ikapatikana, kwa sababu kuna zaidi hapo.
Sahih. Sahih kabisa. Zaid sahih kabisa.
Taban.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema laqad takarrarat hurufu lafdhi sab'in fi hadithi alhudhud 51 mara. Yani angalia hapa, tumeanza kutazama harufi za Balqis zimejirejea mara ngapi katika mkasa wa Hudhudi, tukapata 63.
Allahu akbar. Tukapata 63. Naam.
Tukatazama harufi za jina Sulaiman zimejirejea mara ngapi katika mkasa wa Hudhudi.
Tukapata 126.
Sasa tunakwenda kutazama harufi za jina Saba kwa maana Yaman ya wakati huo zimejirejea mara ngapi?
Naam.
Tutakuta limejirejea 51 mara, mara 51.
Naam.
Kwa nini katika mazingira kama haya? Wallahi, taaluma hii ni tamu sana, ni nzuri sana, na iwapo utayajua haya na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Twende sambamba hapa. Tunasema hurufu ismi malikat Balqis takararat fi hadithi al-Hudhud 63 mara.
Tunasema vile vile harufi za Malkia Balqis imejirejea rejea katika mkasa wa Hudhudi mara 63. Wa hurufu ismi malika Sabai, na jina la utawala mamlakati Saba, utawala wa Sabai kwa maana wa Yaman wakati huo, takararat fi hadithi al-Hudhud 51 mar, imejirejea katika hadithi ya Hudhud mara 51.
Naam.
Almajmuu, kwa maana ukijumlisha 63 jumlisha 51 yusawi 114, ni 114.
Do.
Wa hadha huwa adadu suwari alquran, na hii ndio idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Quran.
Allahu akbar.
Hapa lazima papatikane makubwa, lazima papatikane mazuri, lazima papatikane mambo ajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanallah. 51 ni idadi ya kujirejea jina la Sabai.
Sahihi.
Idadi ya harufi za Sabai ndio tumepata 50, tumepata 51.
Sabai katika mkasa wa Hudhud. Sahihi.
Lakini 63 tumeipata katika urejeaji wa harufi za Balqis.
Naam. Harufi Balqis. Naam.
Tukijumlisha 51 jumlisha 63 tunapata jumla 114.
Naam. Sahih. 114.
Naam, naam.
Sahih. 114 huwa adadu suwari alquran, ndio idadi ya sura zinazopatikana ndani ya Quran.
Naam.
Tazama muujiza na maajabu. Alajib anna isma Saba lam yurid fi alquran alkarim illa fi hatani alayatain. Tazama neno Saba halijapatikana ndani ya Quran isipokuwa limepatikana katika aya mbili tu.
Naam.
Sabai limepatikana ndani ya Qur'ani nzima katika aya mbili tu. Aya hizo ni aya ya 22 katika Suratu Namli. Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin.
Allahu akbar.
Ni aya ya 22 katika Suratu
Namli, Namli, naam.
Namli biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini aya pili inayotaja neno Sabai ndani ya Quran ni aya ya 15 katika Suratu Sabai yenyewe.
Naam.
Allah anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayatun jannatani an yaminin wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbu ghafur.
Allah.
Fahal ta'lamuna anna majmu'a al-ayatain 34 kalima? Hili ndo swali.
Allah.
Je, hivi mnajua ya kwamba yanapokusanywa maneno ya hizi aya mbili, aya ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala zilizotaja neno Sabai, mnajua kama maneno yanayopatikana ndani yake ni maneno 34?
Naam.
Swali moja la msingi, nini maana ya 34? Inafundisha nini na inatuambia jambo gani, ili mimi na wewe biidhnillah twende tukatumie aya hizi katika kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim.
37 inakuja. Naam. Naam.
Maneno 30 na la maneno 34 ni maneno 34, sio namba za aya, la, maneno 34.
Na saba. Aha. Maneno. Aya, maneno. Okay, sawa sawa.
Sasa maneno 34 ni maneno muhimu sana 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 ambayo yanaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufanya jambo la ajabu sana.
Sawa.
Nini maana ya namba 34? Tukutane katika namba 2 biidhnillah, kuna matamu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ila madha yushiru?
Tunasema hadhihi al-arqam ila madha yushir, namba hizi zinaelezea nini na kufundisha kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam.
Lengo mpenzi mtazamaji, tufikie kuona namna gani tunaitumia Qur'ani hasa kupitia mkasa huu wa Hudhud. Na hapa mbele ndo patamu zaidi, kwa sababu tutaona muunganiko. Tumeshaona baina ya Hudhud, tutakuja kwenye, tumeanza kwanza kwenye Suleiman na Balqis, tukapata muunganiko baina yao, tukaitazama Sabai, lakini pia tutakuja kutazama sasa hapo mbele kuna raha zaidi, kwa sababu tutaona Hudhud mwenyewe, lakini pia tutaunganishwa mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Kwamba tutaona jinsi gani ambavyo naam.
Na hapa al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala nataka ndugu zangu watazamaji wa channel bora hii waweze kukifahamu.
Naam. Naam.
Ni kwamba tumeona Balkisi ni 63.
Tatu, naam.
Tukaja kumuona Sayyiduna Suleimani ni 126.
126, naam.
Ukifanya 126, yani kwa maana 63 mara mbili ni 126.
Sita, naam.
Na tukaona hapa kumekuwa na muunganiko baina ya Balkisi na Suleimani bin Daud alayhi salatu wasalam.
Na Suleiman. Naam.
Na baadaye ikaja ikapatikana nikah bainahuma, ndoa baina ya Suleimani na Balkisi katika hali za aina kadha wa kadha.
Naam. Na Balqis. Naam.
Hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Wewe ambaye unaona miaka yote unafanya kazi, lakini kazi haina maana yoyote, cheo wanapandishwa wengine, wewe unabaki hapo ulipo. Sasa nikwambie, hisabu ndio zinazocheza maeneo hayo.
Na hata kwa wale ambao wanaopata wachumba ndoa wanakuwa wanaisikiliza tu kwenye habari tu, wanahudhuria tu wao katika ndoa.
Naam, katika majumba ya
Maana yake kupitia hesabu za Balqis hapa pana ndoa pia zinapatikana.
inshallah,
Yule ambaye anakuahidi ahidi nitakuoa na hakuoi, au ambao wanataka kumwoa lakini bado kuna uzito, kupitia eneo hili ndio maeneo ambako tunakwenda kufungua pia ndoa za watu zinapatikana kwa kupitia taaluma hii, kwa sababu tumeona Balqis na Suleiman namna Hudhud alivyokuwa anawabashiria, na kupitia namba inawezekana kila mmoja mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake, biaunillahi alkarim.
inshallah, sahih, na hali ya aina yake biidhnillah,
Nikwambie kwamba kama ilivyokuwa ada, chaneli yako hii ya Nabiul Maarifa kwa maana ya Jamaatu Alkhair Online TV huwa ina kawaida kwamba tunapolianza darsa kama hili, basi episode inayofuata huwa inakuwa ni bora na tamu zaidi kuliko iliyotangulia.
sahih,
Kwa hiyo tunakwenda katika episode namba 2, kaa tayari kuisubiria. Inakuja hivi karibuni. Tunakwenda kutafuta kuona jinsi gani tunatumia hii taaluma ya Hudhud ili tubadilikiwe mambo yetu kutoka katika hali mbaya kuja kwenye hali nzuri, tabia mbaya kuja kwenye tabia nzuri.
nzuri, inshallah, njema,
Una mwanao, una mumeo, una ndugu yako analewa sana, anavuta mabange, lakini pia unga, basi ni fursa hii ya kuweza kumbadilisha. Na matendo ya uchangudoa, matendo ya ukahaba, matendo ya uhuni uliopitiliza, uzinzi wa hatari, fursa ndio hii tuitumie. Lakini pia una hali duni zaidi, mazingira mazito, unataka ubadilishe hali, muda ndio huu. Unataka kujua nani ambaye ulikuwa naye ni mtu sahihi au sio sahihi, basi fursa iko ndani ya mkasa huu wa Hudhud. Tukae tayari katika episode namba 2, tukutane hapo, kheri kubwa itapatikana. Kikubwa subscribe sana kwa wingi chaneli yako hii bora kabisa ya Nabiul Maarifa, kwa maana ya Jamaatu Alkhairi Online TV ya Nabiu Almaarifa. Mwambie jamaa yako, ndugu yako, jamaa yako popote alipo, mwambie bana, ingia YouTube subscribe, lakini pia baada ya kufanya hivyo bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu sasa kuweza kuwa unapata darasa zetu pasi na shaka yote. Biaunillahi alkarim wa bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.